Njoni. Wao tulinde kabla uwanja mali ya jeshi. Mnataka kulinda kuna kitu gani? Wewe kama unataka kuvunja miguu njoni. Inavutia kuitazama kucheza mpira. Anacheza mpira mzuri sana. Ina mambo ya utoto utoto madogo madogo. Azam ni bora kushangilia hata JKT kuliko Azam. Mzee sasa nakasha zeeka. Anaujua mpira Kaseke. Kwa nini anajua?
Kaseke anajua mpira.
Ndio nakwambia hivi, Yanga ndivyo system yako kuharibia watu maisha.
Si kweli.
Kwamba aanze kumwandaa leo kumwambia kwamba nani Ladack Chasambi kesho nakupa mechi. Mwenyezi Mungu ameamua kutumia sababu ya kujifunga Ladack Chasambi awe maarufu Tanzania. Basi unakwenda kucheza na Pamba wakati unajua Pamba ni Yanga. Unakwenda ile nyolo nyolo kama alivyoingia vile.
Bwana, ni Jumatatu moja hivi tulivu, kajua kakali kakali hivi kanapiga asubuhi, nikasema leo nikapiga story na mzee Masatu. Takriban siku 4 sijapiga naye story, nikaona leo nifike nipige naye story, lakini leo kidogo mzee Masatu amechangamka kidogo. Kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uzima upo
Afya njema tu kwenye maeneo yetu.
ya kujidai.
Leo kweli niko sawa.
Leo kweli uko sawa?
Niko sawa sawa.
Mambo ya kutembea kwa miguu mpaka Mbagala.
Yalikuwa mazito, yalikuwa mazito, lakini ni mambo ya mpira.
Ndio.
Sisi watu wa mpira, sisi sio mashabiki. Kwa sababu shabiki na mtu wa mpira ni vitu viwili tofauti.
Tofauti
Ni tofauti sana. Leo kuna mechi nzuri mkoa wa Dar es Salaam. Ni nzuri.
Ni nzuri eh?
Kati ni nzuri. Na shawishika kuiangalia kwa sababu Jemedari Saidi ananishawishi niangalie ile mechi.
We. Yaani jemedari ndo anayekushawishi kuiangalia.
Kwa sababu ndio CEO mtendaji mkuu wa JKT. Na mimi leo ni shabiki wa JKT kama kawaida yangu.
Kipi kimekuvutia sasa ukaona leo usherekeje? Sio kawaida yako.
Unajua maandalizi yale yananishawishi mimi nikubaliane na ile mechi kwamba itakuwa nzuri. Kasema kwanza wao wenyewe wamepeleka propaganda zilizokuwa na msingi. Wanasema Simba wamekaa na JK mmeungana.
JKT mmeungana.
Akamwambia sio kweli. Mwaka jana mlikosa pointi tulikana nani? Njoo tucheze mpira Samuel, acheni maneno ya pro pro. Sisi tuko tumefanya maandalizi na nyinyi njoni.
Ndio.
Wao tulinde kabla uwanja mali ya jeshi. Mnataka kulinda kuna kitu gani? Wewe kama unataka kuvunja miguu nyinyi njoni.
Sasa unahisi kabisa kwamba JKT anamzuia Yanga kupata point 3.
Kufanyaje? Mwaka jana mbona walizuia?
Hiyo mwaka jana. Hii nyingine hii.
Hii nyepesi zaidi kuliko mwaka jana.
Hii nyepesi.
Ni nyepesi.
Na leo akimaliza mchezo wanamchangia Chasambi.
Kwanza leo umenikumbusha ni jambo jema, ngoja nizungumze kidogo. Nimwombe Ladack Chasambi akubali uwepo Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Cha kwanza hicho alikubali kwamba Mwenyezi Mungu alizamiria Ladack Chasambi atakuwa maarufu ndani ya Tanzania. Hata yeye ukimuuliza alikuwa ategemei kama anaweza kuwa maarufu zaidi ndani ya Tanzania na kila mtu akamjua. Kwa hili ni jambo la Mungu amelifanya mwenyewe. Kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kutumia sababu ya kujifunga Ladack Chasambi awe maarufu Tanzania. Leo ukiangalia ka habari zote, wachambuzi wote, vyombo vyote vya habari vya mchezo,
Jezi namba 36.
Ladack Chasambi.
Bas.
Kwa sababu gani? Ni Mungu ndo ameamua kuitengeneza hilo Chasambi kumtangaza ndani ya ardhi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Kwa sababu jambo ukiliangalia sio la kawaida. Angalia imekwenda kumeza stori za wachezaji wote wa Tanzania. Sio wachezaji wa Simba, sio wachezaji wa Yanga. Hakuna Pacome, hakuna Chama, unanielewa? Hakuna Dube, hakuna Aziz Ki, hakuna Mchechechesi, hakuna Chama.
Hakuna Aziz Ki, hakuna Jean Charles.
Yaani watu wote wamewameza. Hili jambo ukilitazama lina mazingatio makubwa sana kwa Ladack Chasambi. Moja, aidhihirishe sasa Tanzania kwamba yeye ana kipaji kabisa kama Mwenyezi Mungu alivyoamua kumtangaza kwamba yeye ni mtu maarufu, ni mtu anayejua. Hili jambo kwanza atakuwa limpe moyo, matumaini kwamba akae kwamba mimi hili jambo limenileta mjini ndio limenitangaza zaidi.
Kwamba limempeleka mjini.
Hakuna mtu asiyenijua, sio mtoto, sio mzee, sio rika aina yoyote. Kwa sasa yeye amekuwa ni mtu maarufu katika Tanzania. Akubali uwepo Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu akitaka kufanya lake linakuwa, hakuna anayezuia.
Hakuna anayezuia.
Sasa kilichobaki yeye miguu yake sasa Chasambi na kipaji tunachokiamini sisi kidhihirishe haya Mwenyezi Mungu aliyemtendea.
Lakini hivi kweli wale JKT wa kumzuia Pacome, Aziz Ki, Chama, Duke Abuya, Aucho, Mzinze. Magumu.
Mwaka jana hakuwepo
Dube hakuwepo.
nani?
Dube.
Sasa Dube amekwenda kupeleka matatizo tu blaza.
Chama hakuwepo.
Nakwambia wale wachezaji wa kawaida sana. Timu iliyokuwa bora ile ya Yanga iliyokuwa ile iliyocheza na JKT ikakosa pointi ilikuwa bora zaidi kuliko hii. Mimi na imani na ndio maana nasubiri saa 10 ifike nisogee kwenye TV niangalie mechi hiyo.
Kwa mara ya kwanza leo mzee Masatu anaangalia mechi ya Yanga dhidi ya JKT na alishakwambia akijithibitishia kabisa kwamba Yanga anashinda mchezo huwa haangalii mechi.
Na ni kweli mimi huwa siangalii.
Kwa leo kuna wasiwasi kwamba yani wanaweza Kadondosha leo.
Mimi nawaamini wale jamaa wale wanacheza mpira mzuri sana. Kwanza niliangalia mechi yao moja, pamoja kwamba walifungwa na Azam, lakini walicheza mpira mzuri sana. Yaani sasa hivi ukiangalia JKT inavutia kuitazama kucheza mpira. Anacheza mpira mzuri sana. Ina mambo ya utoto utoto madogo madogo, nafikiri mwalimu atakuwa amefanyia marekebisho. Leo tutaanza kustarehe.
Kesho baada ya matokeo ya leo 3-1 nitakuja nikuone sasa. Nikwambie iko wapi timu yako.
Njoo niambie, inawezekana kwenye mpira, lakini mimi cha kwanza kinachonipeleka kwenye TV nina imani na JKT.
Una imani na JKT?
Nina imani na JKT.
Au ile nilikuwa nasema jana kweli mmefanya?
Mwaka jana ulizungumza na nani? Wale JKT wako vizuri. Sasa JKT wako kwenye uwanja wa kwao nyumbani. Kama anaweza akapoteza pointi kwenye uwanja wake mwenyewe, kuna sababu gani kuwa na uwanja?
Wewe uamini kama JKT leo anapoteza?
Siamini.
Mzee Masatu.
Namjua Jemedari Saidi Yanga, lakini ni mtu wa mpira sana, hawezi kuharibu CV yake.
Bana anacheza yeye.
Hawezi kuharibu CV yake.
Kwani anacheza Jemedari Saidi?
Si ndio kiongozi? Ni kiongozi. Yeye ni kiongozi.
Akuangushi leo.
Hawezi kuniangusha. Nina imani sana. Yaani leo ndio nimechangamka kama nina imani fulani na wale vijana. Ninao imani. Tutaangalia kwa sababu mpira ni dakika 90, acha tuweze kuona itakavyokuwa. Lakini jana kuna mechi moja, yaani kila siku nazungumza Azam. Azam bana.
Wana nini Azam?
Azam ni bora kushangilia hata JKT kuliko Azam.
Bora ushangilie JKT kuliko Azam.
Kuliko Azam.
Kwa nini?
Azam haina uongozi wa mpira wa miguu, wanafanya pasta, kuna watu wamekaa tu pale wanakula riziki zao pale. Basi unakwenda kucheza na Pamba wakati unajua Pamba ni Yanga. Unakwenda ile nyolo nyolo kama alivyoingia vile.
Walitakiwa kwanza Pamba ni Yanga.
Pamba ni nani? Uongozi wa mkoa ni Yanga. Timu nzima ya Yanga ile Pamba ile ni Yanga, yani Yanga na Singida. Yani Singida Black Star na Pamba. Wakundi zote timu za reserve za Yanga zote zile. Ni timu za akiba.
Kwamba Singida Black Star
Sasa jaribu kuangalia jana aliposhangilia nani Fred Felix Minziro. Hapo angalia utapokuja kukutana na Yanga. Mkuu wa mkoa jana kacheza mchaka mchaka ndani ya picha mpaka kanuni zenyewe kazikiuka za kavunja kwa sababu tu kwamba jambo lao limefanyaje.
kavunja vunja. Limekamilika.
Lakini Azam alichokwenda pale amekwenda kupeleka pointi 3 kiurahisi zaidi.
Kwa nini?
Yeye akitegemea sasa ndio kutoka ndio nikwambia kwamba ukitaka kujua kwamba uongozi wa Azam ni wa Yanga, angalia mechi inayokuja Simba na Yanga, alafu ndio utakuja kukubaliana na mimi. Kule wamekwenda kuacha, wamekwenda kuiuza Azam kule viongozi ya Simba na Azam.
Ya Simba na Yanga au Simba na Azam?
Wewe jaribu kuiangalia Simba na Azam, alafu ndio utakuja kuniambia.
Mbona watu wengine wanaamini yule Azam mdogo wako tu.
Yaani maneno yanayotengenezwa.
Ukitaka lako pale unachukua.
Uongozi wote wa Azam wa mpira wa miguu ukienda kuangalia wote ni Yanga tupu.
Sasa wewe ulitaka jana.
Leo kwa nini wanashindwa kuchukua pointi kwa timu ambayo iko namba 3 kutoka chini, utakwenda kuchukua pointi wapi?
Sasa kwani jana ulitaka waingieje?
Nani? Kwa tahadhari za kuonekana kwamba Azam anastahili kwamba kwenda kucheza mashindano makubwa ya klabu bingwa au ya shirikisho. Lakini haonyeshi mpira wa nini? Ampishe Tabora.
Ila ile goli zuri ile alifunga Azam, Deus Kaseke.
Nani?
Super sub.
Alafu hapa Pamba pia mwalimu hawana.
Kwa nini?
Ina wachezaji wazuri sasa hivi Pamba.
Ila mwalimu haina.
Mwalimu haina.
Hii.
Ninakueleza.
Kwamba Minziro
Sasa Kaseke kwa timu yako ya kutokea nje.
sasa alikuwa kwanza anaweka plani ya kuzuia wale hawachoshe.
Ya kufanyaje?
Hawachoshe Azam kwanza.
Yule tunamjua na mapafu ya mbu kila siku achoki, yule anacheza mpira tu. Yule mtoto, yani yule mzee sasa nakasha zeeka. Anaujua mpira Kaseke. Kwa nini anajua?
Kaseke anajua mpira.
Na kama mwalimu atamwamini atapata magoli kwa sababu ligi anaijua.
Na lile goli. Na lile goli.
Ni nzuri.
Yaani katoka nalo nje hivi na aliyempa pasi wote sawa.
Yule yani mpira kwenda akafanya touch ya moja tu ya kupiga moja kwa moja kushuti.
Chali, Azam wao wamerudi.
Kwa hiyo mechi zinaendelea vizuri. Ligi jana Mungu naye ndio hivyo papachu papachu.
Ile mechi nimeiangalia.
Papachu papachu wala ieleweki penalty ile. Alafu pia nani walinyimwa goli zuri tu.
Nani?
Hawa nani? Pamba goli la kwanza
Ile la kwanza ile.
iliyokataliwa.
Mbona kama aliguswa mtu hivi?
Hajaguswa mtu.
Yule aliguswa.
Hajaguswa, angalia marejeo, alikwepa, yani anakwenda kusingizia ule mkono alimpiga konga. Tunaangalia chini kwenye miguu ile kampisha anavuka kwa sababu alikuwa anakimbia kwenye mission, lazima mgusane. Anakwenda kupiga mpira. Hawa waamuzi wetu hawa wana roho mbaya hawa.
Wala roho mbaya.
Hawa waamuzi wana roho mbaya sana.
Waamuzi wana roho mbaya sana.
Waamuzi wanaipeleka ligi hivi.
Sana sana sana. Lakini nafikiri kesho pia sisi tuna kisasi na Prison.
Hapo sasa.
Kesho sisi tuna kisasi na Prison. Huu ni jambo ambalo halifichiki, sisi tunalo kwamba kesho tunakumbuka Tabora Morogoro walitufunga goli 2.
Kwamba ni mechi rahisi.
Tunazikumbuka sana hizo goli, tunazikumbuka mno. Yaani sisi hizo kesho Prison cha kwanza tukimuona anaingia KMC, cha kwanza tunakumbuka Morogoro alichotufanyia.
Zile goli mbili.
Zile goli 2 zile.
Mlitafutana
Ah sana. Hiyo ndio tutoa kwenye nani?
kwenye reli kabisa.
Kwenye nafasi ya pili. Hiyo ndio tutoa. Kwa hiyo tuna kumbukumbu nayo ile mechi vibaya sana.
Mzee Masatu, mnarudije nafasi ya kwanza? Nitabirie mechi ambayo inarudisha nafasi ya kwanza.
Nafasi ya kwanza Simba atarudi kwa mechi nyingi tu. Yanga ana mechi nyingi sana za mikoani. Ana mechi nyingi za mkoani. Hizo mimi zinanipa matumaini. Alafu na ligi ya mwaka huu iko tofauti na ligi zilizopita.
Kwa nini?
Mwaka jana watu wanatofautiana zaidi ya pointi 5, 4, 6, lakini safari imekwenda kuwa battle to battle.
6
Unanielewa?
1 1.
1-1. Sasa ukiangalia kutoka chini hapo unaanza kuna 18, kuna 19, kuna 20, kuna 20. Yani ligi wamepishana mbili.
Wakikutana ni 2-1.
Yani mmoja anaweza kashinda kwa sasa yuko juu.
Akaruka mpaka ya 5.
Jana Pamba, jana kwa Pamba jana kashinda katoka chini, kaenda nafasi ya 12.
Kesho akashushwa.
Kacha timu. Yani kwa hiyo hii ligi ya mwaka huu imekuwa ni ngumu, ina mshindani sana.
Ina ushindani
Lakini mimi nina imani kuna tofauti itapatikana hapa kwenye mechi kabla ya kukutana na Simba na Yanga.
Kuna tofauti.
Kuna tofauti itapatikana tu.
Kwa nani sasa?
Itapatikana. Kwa wote wawili itapatikana tu.
Kwa mwenyewe mtapoteza au wao?
Kwa watu wote wawili kuna jambo litatokea tu. Tena sio kwingine, itapatikana tu.
Kama wewe ndo kocha kesho unamwanzisha Ladack Chasambi au unamwambia anzia nje?
Ndio hili nitaka nilizungumze kwa sababu ni muombe sana CEO wetu wa klabu ya Simba Mama Zubeda, ni muombe meneja habari wa Simba Bwana Ahmed Ally wafikishe ujumbe kwa Genius David Fadlu kwamba aanze kumwandaa leo, kumwambia kwamba nani Ladack Chasambi, kesho nakupa mechi.
Ndio. Kesho anapewa mechi.
Kesho nakupa mechi. Hayo yaliyofanyika ni mambo ya mpira. Kaa kwa watu kwa wapenzi wa mpira. Wapenzi wa mpira ukimueleza kitu anakuelewa. Ila shabiki anakuwa na majibu yake.
Ana majibu yake.
Huwezi kumueleza lolote, yeye anataka kushinda tu. Na kosa likitokea ndio hilo ataling'ang'ania hilo, hata ungemwambia vipi. Ana majibu yake, ana majibu yake mfukoni, anaweza kukubaliana na wewe.
Anatia kabali hapo hapo.
Lakini mpenzi wa mpira ukimueleza anakuelewa, anajua ile kwenye mpira na kweli iko sawa. Lakini shabiki yeye anachotaka ni ushindi tu.
Sasa kesho kati ya Mukwala na Ateba aanze nani?
Hiyo ni ridhaa ya mwalimu yoyote yule mwanzishe, kwa sababu hao ndio striker wetu profession tuliokuwa nao ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu upangaji tumemwachia yeye. Sisi tunahitaji ni matokeo. Atazungumza na vijana wake kwa yale yaliyotokea, atakuwa amefanyia kazi, lakini na imani bato la kesho itakuwa
Sio kitoto.
sio kitoto. Sio kitoto. Ni mechi nzuri na Prison hajawahi kutufanyia urahisi sisi. Mechi zote awe imara awe dhaifu, huwa anakuja kuweka bato na sisi. Lakini tunachotaka kumwambia, tuna kumbukumbu naye ya Morogoro, hatujasahau.
Hamjasahau.
Kesho sisi tunaye.
Lakini ya Morogoro mbona kama kuna mtu mlimtwisha mzigo?
Ndio. Sasa kama nilivyokuambia mashabiki wengi ndivyo walivyo. Yeye akitoka na la kwake akiwa nalo ndio hilo analolibeba.
Lakini sikaliona uwanjani ile pale kazingua yule.
Hata mimi niliona kwamba mechi ile ukiniuliza nitakwambia Aishi Manula sisi hakuwa kwenye kiwango kizuri. Ndio ilikuwa tatizo la sisi kufungwa ile mechi, kwa sababu mtu magoli mawili unafunga, unayaona golikipa, unaweza kucheza au unaweza kuzuia, unanielewa? Mpaka unakuja mtu ana dribble mpira mara mbili anajipasia. Ule mpira unaweza kutoka golini ukaufikia, lakini umesimama golini. Ila hakuwa kwenye kiwango kizuri siku hiyo, lakini yeye ndio anatufanya sisi tuwe na kumbukumbu ya ule mchezo.
Ya ule mchezo. Hasa kama leo kwa mfano kama ndo ya Dar es Salaam Young Africa wameamua sasa kumkusanyia kibunda kijana yule Chasambi, mnamshaurije apokee asipokee?
Nimuombe Ladack Chasambi ili nimueleze, nimpe mifano iliyo sahihi. Katoka mkoani kaja Dar es Salaam kuja kutengeza maisha. Inawezekana Yanga kawa hawajui. Yanga wako mfano mtu anayetafuna mua. Akitafuna mua akimaliza anatema. Nimpe mfano huu Ladack Chasambi ambao yeye ameuona akiwa ndani ya Simba.
Kwamba aangalie walichokifanya kwa Chama. Yaani walifanya mbwembwe nyingi sana kwa Chama. Mwisho wake Chama kang'oka Simba kaenda Yanga. Leo Chama analazimisha kutoka Yanga kuja Simba. Hana raha, hana furaha, maisha aliyokuta kule ni tofauti na kile ambao ulimpa kabla ya kufanyaje.
Kabla ya kwenda.
Baleke yuko wapi?
Hey. Mara ya mwisho nimeona kwenye picha, si kweli.
Ndio nakwambia hivi, Yanga ndivyo system yao kuharibia watu maisha. Yaani wanakutaka kabla yao na kushawishi sana kufanya huko pamoja nao na kupa support, lakini si kwa kuchukua sana mtu anayekula mua.
Kuharibia
Kisha ameweza kutafuna mua utakuta anatema. Ndio Yanga walivyo. Kwa hiyo labda Kichasabi asidanganyike na propaganda na vipurunde vya Yanga.
na vibunda.
Mfano mwingine upo kwa Haji Manara. Haji Manara anatoka Simba na kwenda Yanga kwa mbwembwe kubwa zaidi, kwamba anakwenda mpaka akasema nitafanya kazi kuliko punda aliyebebeshwa mzigo.
Akafanya. Ndio
Lakini leo ndani ya Yanga Haji Manara yuko kama mimi Masatu. Wamwambia shabiki wa kawaida, mtu mwenye maarufu, mwenye thamani kubwa na umaarufu mkubwa ni Ally Kamwe. Hivi ukitaka uweke kweli wewe uambie kwamba unataka uchukue mmoja kati ya Haji Manara na Ally Kamwe kwa watu wenye uzoefu na taaluma mpira, utamchukua nani?
watapitana nani?
Wewe sina kuuliza sasa wewe sasa. Nimekuwekea Ally Kamwe hapa Haji Manara. Uchague mmoja ukuja kufanya naye kazi kwenye swala la mpira, mwenye uzoefu na mwenye utachukua nani?
Ally Kamwe
Ally Kamwe anaweza kufika kwenye bahari ya Haji Manara.
hana uwezo.
Haji Manara ni bora zaidi kuliko Ally Kamwe. Lakini angalia watu wa Yanga walichokifanya, wamemfanya Haji Manara kwamba hana lolote, hana chochote, mpaka wametamka hadharani. Injinia anasema kwamba ni mwanachama wa kawaida kama wanachama wengine. Lakini wakati wanamtoa Simba, wamemtoa
Kwa kumuimba.
kwa mbwembwe na maandamano na ngoma. Leo Haji Manara baada ya kutetea kwamba uzalishaji wa Yanga unaofanya, yeye na anakwenda kuchukua jezi anaandika Bungati Chasambi. Yaani yeye baada ya kuwa mtetezi ya yale aliyofanywa yeye kwamba watu wa Yanga si watu wazuri, wamenitoa katika Simba, wamenileta, wamekuja kunidapa na kunifanya mimi mtu wa kawaida, sina chochote katika ndani ya Yanga.
Kwa
Lakini leo yeye sasa amekuwa mtu wa kwanza kwenda kuchukua jezi na kuiandika Chasambi Bungati.
Chasambi Bugatti. Kwani kuna shida?
Yaani hana ucha Mungu. Haji Manara umemuisha?
Yes, watani wa jadi lakini.
Ni sawa, lakini analolifanya Haji Manara hawezi kuona huyu ni mtoto wake, anampoteza, anamuumiza. Au analipiza kwa sababu yakafanywa na Yanga?
Kwanza
Aliyofanywa na Yanga na yeye analipiza kwa mtu mwingine. Waache mambo hayo bwana, mpira bwana, si Yanga tunawajua.
mnafahamu.
Unafahamu? Na hata sasa hivi nimeanza kusikia za ndani. Ally Kamwe sijui kama atakuwepo Yanga ndani ya miezi miwili mitatu minne.
Ally Kamwe?
Za chini cha chini wanaanza kumula kama mchwa.
Kwa wanaanza
Yaani wewe ni mti umekaa unaendelea, lakini chini unaliwa kama mchwa.
Kwani kuna nini?
Sijui wewe, subiri tuangalie.
Kwa miezi miwili mbele lipo.
Wasemaje? Lisemwalo lipo, kama alipo basi tusubiri.
Litakuja. Kwamba wamesema kwa miezi miwili
Wana wanasema comedy yule, sisi Yanga hatufai. Wameshaanza tayari.
hawamtaki.
Hawamtaki. Labda iwe hisani ya engineer, lakini la wengi likisha pamba moto utajua tu.
Sasa mtaka nani? Hapo mzee Masatu umenipiga kamba.
Asi nakwambia tuombe bana, mimi tulikwambia mwalimu hawezi kukaa. Yupo.
Hayupo.
Ilisemwa basi hata hili nalo pia.
Kwamba Ally Kamwe comedy.
Comedy.
Asa Ally Kamwe na Ahmed Ally nani comedy?
Nani Ahmed Ally Kali, mtu ana degree utamzinganisha na mtu asiyesoma bana.
Hata yule kocha.
Unalinganisha na msoma. Kocha.
Ally Kamwe kocha.
Mimi sio kocha. Mimi sio kocha.
Wewe huyo. Wapi?
Nani?
Wewe.
Mimi sitaki tu kuchukua timu yote, mimi nakwenda. Mimi na pro A, wewe unachezea vipi? Mimi mpira naujua. Mimi naujua. Lakini nataka kuambia waache Yanga propaganda, wawe na huruma kwa vijana wadogo wadogo kama hawa kwa ajili ya kutengeneza maisha yao. Wasipende kuharibia maisha sana watu, haifai. Kwa sababu mpira utakuwa sisi tuendeleze kama TFF inavyopambana kutupeleka namba 4, inavyopambana kutupeleka namba 1, na bato saila kwenye ligi ndio tunaanza kuliona. Hii ligi ya mwaka ni ngumu brother. Ni ngumu sana.
Ngumu mno.
Ni ngumu mno. Ni ngumu.
Haya mzee Masatu, tutakutana kesho baada ya Yanga kushinda goli 3.
Dakika 90 zitaongea. Lakini mimi sijajua kwa nini. Mimi mechi za Yanga nikijiridhisha na shinda siangalie. Lakini hii inanishawishi leo nifanye kazi zangu mapema, nikae kwenye TV niangalie. Sijajua kuna nini.
Bwana mzee Masatu amesema kwamba huwa akijiridhisha Young African anashinda. Hiyo mechi asogelee kabisa TV, anaangalia tamthilia peke yake. Ila leo anafanya kazi zake mapema, Aende akaangalia. Mimi na wasiwasi kwamba kile kilichokuwa nasema jana kweli nyie mmefanya.
Sisi hatuwezi kufanya kwa sababu mwaka jana walikosa pointi pale, nani aliwafanyia?
Labda nyie mlikuwemo, sema kimya kimya.
Akafanyaje? Sisi unajua, angalia mechi zote alizocheza Simba. Hivi kweli Yanga kwa anapata upinzani wa kweli kama anapata Simba, goli 6 angepata?
Kwani asipate sana quality wachezaji?
Ana quality wachezaji. Ampige leo JKT goli 6.
Subiri tuone. Wanaweza kaingia kwenye mfumo wale mkaonea huruma nyie JKT.
Wakina nani?
Au kwa sababu nyie mlishindwa kumfunga mkamfunga jioni.
Mimi timu zote zinapofungwa na Simba zinalia. Na kila timu nakutana nayo inaidiwa hela. Yanga hakuna timu yote anakutana nayo inaidiwa hela hata moja. Watu wanapata wapi?
Basi subiri kesho.
Lakini kwa sababu watoto wa jeshini wana makamanda wao wanawatazama, ndio inanishawishi mimi kuiangalia ile mechi.
Kumbe wewe unaogopa makamanda kwa sababu wale makamanda.
Wala si makamanda wapo ndani ya uwanja wao, wako ndani ya ngome yao wote wapo. Wala hawawezi kufanya utoto JKT.
Msiwakatae kesho.
Hatuwezi kuwakataa.
Usije ukasema oh walikuwa wanaachia.
Leo sio kesho, si leo tu baadaye.
Kesho si ndio nakuletea maiki?
Haina shida, niletee mapema.
Usije ukawakataa kwamba oh yule afande anapishana na mpira.
Wewe niletee Mike, niletee mapema. Niletee mapema tu.
Maana kesho mimi nitamletea mzee Masatu, mimi nakuhakikishia Yanga wanashinda leo.
Nani? Ni mpira. Hata JKT na wao wanahesabu hizo hizo za kushinda.
Za kushinda. Wamfunge Yanga.
Tujalie afya njema, tufike mpaka hiyo saa 10, haina shida.
Bwana mimi naomba niwaishe hii mapema, watu wapenda mpira, mashabiki wakaiangalie. Kesho namuwai mzee Masatu hapa mapema.
Tukutane shemeji yangu mapema tu, hamna shida.
Haya bwana.